Asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Kwa majina unaitwa nani kutoka wapi?
Jina naitwa Alex Garemana, nimetoka Tengeru.
Kutoka Tengeru. Leo ibada imekamilika kupita kisimani. Ni kwa kiwango gani unaona Mungu anakwenda kukupa hatua mpya?
Hatua Mungu kwa kweli, hii ndio mara ya pili kuja hapa. Mara ya kwanza nilikuja, Mungu akanionekania.
Ndio. Ndio, ndio.
Na leo tena Mungu tena amenionekania leo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mungu, ila namshukuru sana Mungu sana sana
Ndio, ndio. Ndio, ibada ya kesho Jumamosi, kuna ibada ya kuweka saini na mtumishi wa Mungu ameelekeza watu waje na kalamu. Unatamani ukaweke saini katika mambo yapi ambayo unatamani Mungu akutimizie?
sana. Unajua uchumi wangu ulipigwa sana.
Ndio, ndio.
Na mimi nilikuwa ni mtu mzuri sana, ila namuomba Mungu anirejeshee vile vitu vangu vyote ambavyo vilipotea, na mpaka sasa mojawapo nimeshaanza kuviona, vimeshaanza kurudi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa kweli.
Naam, asante sana, tukutane Jumamosi.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Amina, amina, asante. Na mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea hapa na mahojiano. Yesu asifiwe baba.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Nelson kutoka Sanya Juu.
Nelson kutoka Sanya Juu. Ni kwa kiwango gani umemwona Mungu kwenye ibada ya kupita kisimani?
Nimemwona Mungu kwa sababu ndoa yangu ilikuwa na changamoto, naona Mungu anazidi kunifungua.
Anazidi kukufungua.
Ndio.
Kesho Jumamosi ni ibada ya kuweka saini katika mambo yetu yote. Umejipanga na familia yako?
Ndio, nitakuwa mwenyewe, familia yangu ipo Sanya Juu, Moshi.
Iko Sanya Juu.
Ndio.
Itatufuatilia kupitia Ukombozi TV.
Amina.
Waalike wa ndugu zako kupitia Ukombozi TV. Nani na nani unatamani wahudhurie?
Namwalika Faresi Mari akiwa Sanya Juu. Namwalika Mama Gilo akiwa Ngaroni. Namwalika na Goodluck Mari akiwa King'ori.
Pia kongamano linakuja la ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Umejipangaje? Watakuwepo waimbaji kama Boni Mwaitege na Sifaili Mwabuka?
Nimejipanga, nitahudhuria siku zote tano. Ndio, nitakuwepo kwa ajili ya kumwombea mke wangu na watoto wangu pia.
Utakuwepo hapa. Asante, ubarikiwe.
Amina.
Naam, baba, Bwana Yesu asifiwe. Hongera na ibada.
Milele milele, amini mtumishi.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Mi naitwa Japhet Mesia Sengerie kutoka Poli, mkoa wa Kirika.
Ndio, ndio. Ni kwa kiwango gani unaona Mungu anakupa hatua mpya baada ya kupita kisimani?
Baada ya kupita kisimani, kwa kweli najiona afya bora ina mategemeo mazuri sana. Niko hapa na familia yangu yote tumepita, na hata wale walioko mbali kama Dar es Salaam, Moshi, wote tunaendelea kuwaombea vizuri, na inaelekea kutakuwepo na mafanikio makubwa sana baada ya kufuatilia huduma ya ukombozi.
Ndio. Jumamosi ni ibada ya kuweka saini. Unatamani Mungu akufungue katika jambo gani? Na mtumishi wa Mungu ameelekeza mje na kalamu na familia zenu. Umejiandaa?
Tumejiandaa vizuri, watoto wangu watano nimewaorodhesha hapa, wa kwanza mpaka wa mwisho ambao wako watano.
Ndio. Ndio.
Tunategemea kwamba watakuwa na mafanikio mazuri sana, kwa sababu pia hata huko usharikani kwetu wengine tulishawakomboa, hasa wa kwanza tulishamkomboa na tutakuwa sadaka. Tunakuwa na mategemeo mazuri sana mimi na familia yangu.
Asante sana, ubarikiwe.
Asante. Asante.